Uchumi wa Kenya leo umekuwa mgumu sana, mapato hakuna, watu wamefutwa kazi, wengine hawakuwa na kazi kutoka mwanzo, na maisha imetufikisha mahali tumefika. Lakini siku hii ya leo niko na wazo, nataka kupatia wazo ili kusaidia katika kujiimarisha katika hali ya kiuchumi ya maisha yako. Wengi wamedharau kilimo na kuelekea kule mjini kutafuta kazi ili kuajiriwa, lakini katika taifa letu la Kenya, kilimo ndio uti wa mgongo wa uchumi wetu. Mvua mara nyingi inanyesha kwa wakati wake. Kama uko na kipande hata ngaa kidogo cha shamba, fanya kilimo, panda mhogo na mimea mingine ili uweze kujinufaisha. Wakati wa kupanda ni wa shida, lakini kuvuna. Nitakupitisha katika kilimo, katika kazi yangu, ili uone jinsi nimeweza kufanya kazi.
Start.
Miwa inafanya vizuri, ndio hiyo.
3, start.
Kwa nyuma yangu hapo migomba inaonekana ikinawiri vizuri, nayo mipapai hali kadhalika. Mibenda katika ardhi yetu ya pwani haijaachwa nyuma, ni mimea ambayo inaweza kupa faida teletele. Mwaka huu ulipoanza nilisema kwamba sitakaa barazani na wenzangu, nitachukua jembe, nitafanya kazi. Mvua iliponyesha, mahindi yakakua, kisha tazama, mwaka huu nitakula vinono. Tutaelekea katika sehemu ya upandaji wa mboga. Hapa tuko na biringanya, ingawa bado ni midogo. Hii huchukua miezi 3 ili kufanya matunda. Kisha hapo tuko nazo spinach, tunazo sukuma, na yote inafanya bora.
Start.
Kilimo cha tomato kinafanya bora zaidi. Na nyuma yangu hapo unaziona tomato, nimeshaziekelea miti zinaanza kuzaa, ni muda wake. Tazama jinsi zilivyo, maji kidogo, dawa kidogo, mbolea kidogo, kisha nasubiri mazao. Tomato ni mmea bora. Wakulima wengi katika sehemu hii yetu wamependelea mboga ya mchicha. Mchicha watu wengi hutumia kwa sana, na hivyo ndivyo tunavyoendelea. Nilipomaliza chuo nilidhani nimetoboa, nitaandikwa kazi, nitanunua gari, nitajenga nyumba nzuri, lakini mambo haikuwa kama nilivyotarajia. Kisha baadaye sikupoteza muda, nikagundua siri. Siri ni kilimo. Kilimo kitakunufaisha, kilimo kitakujenga. Napenda kushauri wote ambao wameandikwa kazi, kazi haitakuinua jinsi kazi yako binafsi hasa ya kilimo itakuinua. Na yule ambaye hana kazi, usife moyo, shika jembe, ingia shamba,